Leo tumekutwa na ajali mbaya katika mkoa wetu wa Simiyu kama mnafahamu. Majira ya saa 12 asubuhi kijiji cha Kalemela kilichoko wilaya ya Busega na mkoa wa Simiyu katika barabara kuu ya Mwanza Musoma. Majira ya saa 12:30 asubuhi magari mawili yaligongana uso kwa uso. Magari hayo ni magari namba T 8140 aina ya Land Cruiser iliyokuwa ikitoka Mwanza kuelekea Ukerewe kupitia Simiyu na Bunda, ambako ni rahisi kama unaenda Ukerewe kuliko kupita kwenye boti, na gari namba T 281 DER aina ya Toyota Hiace ambayo ilikuwa inatoka Lamadi kwenda Mwanza na yenyewe ikiwa na abiria kwenye gari pamoja na mizigo mingine. Walipofika eneo hilo, magari haya yaligongana uso kwa uso. Katika ajali hiyo tumepoteza watu 14, wanaume wakiwa 9 na wanawake 5. Kati ya hao kwenye hii gari ya SK kulikuwa na wanahabari waliokuwa kwenye hiyo ziara kama nilivyosema mwanzo. Kati ya hao waliokuwa kwenye gari hilo, wanahabari 6 wamepoteza maisha pale pale, lakini pia dereva aliyekuwa anaendesha gari hilo naye amepoteza maisha pale pale. Abiria mmoja aliyekuwa kwenye hiyo gari ni majeruhi, yuko Mwanza, ambaye anaendelea na matibabu, amepelekwa Mwanza hospitali ya rufaa ya Bugando. Chanzo cha ajali ni mwendokasi wa magari yote mawili. Tukianza na gari lililokuwa limebeba wanahabari, kabla ya kufika kwenye impact waliogongana na ile gari ya kwanza, ya hiyo gari ambayo imeleta haya maafa, aligonga kwanza gari namba T 816 DCY aina ya Tata ambaye aliigonga pembeni, aligonga akatoa side mirror lakini akaikwaruza ubavuni. Kile kitendo cha kuikwaruza kilimpotezea mwelekeo ambao sasa katika kutaka kuhangaika nayo ilitaka kumpeleka kwenye korongo upande wa kushoto, kwa sababu kulikuwa na korongo, akalazimika kurudisha kwa nguvu. Alivyoirudisha kwa nguvu ilishindwa kubaki kwenye barabara kwa maana ya upande wake, akaenda kuigonga gari nyingine hii iliyokuwa nyuma ikifuata ile Tata ambayo ndio Toyota Hiace hii ambayo ndani yake kulikuwa na hawa waliofariki na hawa waliojeruhiwa. Na baada ya kuigonga, magari yote mawili yalitoka nje ya barabara yakaanguka upande wa kushoto kwa barabara kwa mtu anayetoka Musoma na kulia kwa mtu anayetoka Mwanza. Lakini pia kwenye hii gari ya Hiace wamefariki watu 7 na kwenye Land Cruiser pia wamefariki watu 7. Tuna majeruhi 6 na wote wamepelekwa hospitali ya rufaa ya Bugando.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, awali ya yote tunakupa pole sana wewe kwa janga kubwa lililotupata katika mkoa wetu wa Mwanza. Kwa niaba ya wananchi hapa tumekuja hapa kwa mapenzi makubwa kutokana na namna ambavyo wananchi wameguswa na msiba huu. Bila kupoteza muda, kwa majonzi makubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikukaribishe kama una mawili matatu ya kutuambia juu ya janga kubwa lililotokea, lakini tumie nafasi hii kukupa pole sana, na tunaombea watoto wetu, watendaji wenzetu, wazalendo waliokuwa wa nchi yetu na mkoa wetu wa Mwanza. Mwenyezi Mungu aweke mahala pema peponi.
Ndugu zangu waombolezaji, ndugu ambao mmeguswa na msiba huu wa wafiwa, lakini pia wanamwanza wote, Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Ni kweli leo tumepata msiba Mwanza, tuna msiba mkubwa, na kilichopo sasa hivi tumewaleta wenzetu hawa katika kwa ajili ya utaratibu mwingine. Kwa hiyo miili yote imefika hapa. Kwa hiyo nimewaita, najua kuna taharuki, kuna uchungu, mimi nimelia na bado natoka machozi wote. Si kawaida. Ni vijana wenye ndoto, wenye familia, wenye maisha, lakini wametumia nafasi yao na heshima kubwa ya habari na wamekufa wakiwa kazini na wamefariki wakiwa katika mikono ya kuitumikia nchi yao, na ndio maana walikuwa katika ziara ya mkuu wa mkoa. Ni vyombo mbalimbali wanajitegemea kwa namna moja nyingine. Kwa hiyo msiba huu sio mdogo. Kwa hiyo na mimi kama mkuu wa mkoa, kwa niaba ya kamati ya usalama ya mkoa, msiba wetu tumeubeba kama mkoa. Kwa hiyo nawaomba ndugu wote wa marehemu mlioko hapa, kuna taratibu chache zitakazofanyika hapa katika maandalizi ya mwili. Mtapata maelekezo Na jeshi la polisi liko hapa. Kuna zoezi la kikanuni linafanyikaga kawaida, na baada ya zoezi hilo ningeomba kati ya saa 10 mpaka saa 11 wasemaji wa familia tukutane pale ofisi ya mkuu wa mkoa ili tuwe na kikao cha kufanya. Sisi mkoa ni kiu yetu, tuwape heshima yote wana Mwanza hawa mashujaa wetu wa habari. Naomba sana hilo tunaliangalia, na ikibidi nitamwomba mkuu wa wilaya katika kamati ya maandalizi tuone namna ya kutumia ikibidi uwanja wetu wa Nyamagana. Nimewasiliana na baadhi ya ndugu wa marehemu na mmoja wapo yuko hapa, wamesimama kishujaa sana. Kwa mimi niombe tu hilo kwamba tutaendelea kujulishana kile kinachoendelea, lakini baada ya tukio hili fupi nitaenda hospitalini kuangalia wale majeruhi ambao, na taarifa zimekuwa zikitoka kwamba kuna wengine wamefariki, lakini ni majeruhi. Kuna mwandishi mmoja anaitwa Ivan hajafariki. Ivan yuko maututi, lakini anaendelea kupata matibabu. Inshallah tumwekee kwenye mikono ya Mungu. Yeye pamoja na mwandishi habari binti moja wako na madaktari wanapambana. Kwa hiyo huu muda ni wa kusali, huu muda ni kuombea dua walioko hospitalini wapone, lakini ambao tayari basi hatumhoji sana Mungu, lakini Mungu atupe nguvu sasa ya kuwapa heshima wanayostahili. Sote tuna majonzi, tufarijiane kama wana Mwanza, tuombeane kama wana Mwanza. Mimi kama mkuu wa mkoa na kamati yangu ya usalama na viongozi wote tuko pamoja. Kwa wewe pia ambaye umeguswa unataka ushiriki katika msiba huu, tunakukaribisha ofisi ya mkuu wa mkoa kama mwana Mwanza, namna ya kuwaangalia hawa wapendwa wetu, kwa sababu wako watakaosafirishwa bado tunaendelea kupata taarifa kwa hatua mbalimbali, na wengine nimewasiliana na ndugu zao, wazazi wao baadhi, na tayari tuna wengine wataingia kesho, lakini cha msingi tunajaribu kuona mambo hayo yote yaende vizuri, na hata ikibidi tutaangaliana, lakini tunaona muda yawezekana ikawa kesho tutafanya mambo yote kabisa, kesho wapate heshima zao kubwa sana. Kwa hiyo nitakaa, kwa hiyo tutafanya maandalizi timu yangu ya mkoa, kwa sababu yaweza wengine wakaja kesho wakataka kusafiri na mambo yote yako mengi, lakini yawezekana asubuhi mapema tutafanya maandalizi. Sisi mambo mengi yote tuna uwezo wao nayo tuyafanye mapema. Kwa hiyo mimi niwaombe subira, tuombeane, tushikamane. Wanahabari pia niwape pole wenzenu, mashujaa wametangulia, sio jambo jepesi, sio jepesi. Kwa hiyo tuwe na subira ndugu zangu, sisi wote ni wa Bwana wa Mungu na kwake tutarudi.
Bado ninasisitiza, narudia tena, bado ninasisitiza madereva kuwa waangalifu wanapokuwa barabarani. Saa zote wanatakiwa watambue kwamba wamebeba roho za watu, sio maharage na sio mihogo. Ajali hii kama kila mtu angechukua tahadhari, huenda haya yasingekuwepo. Huyu dereva aliyekuwa dereva wa Land Cruiser, kama asingekuwa mwendo kasi, ni wazi kwamba asingetoka upande wake wa barabara, asingeshindwa kulimudu gari, akaenda kulia kwa barabara, akaligonga gari lililokuwa linatoka upande wa Lamadi kuja Mwanza. Lakini pia na kwa dereva wa Hiace ambaye alikuwa nyuma ya Tata, aliona kinachotokea mbele yake. Kama dereva lazima uendeshe kwa kujihami. Bado tunasisitiza udereva wa kujihami. Kama huyu aliyekuwa anatoka Lamadi kwenda Mwanza, baada ya kuona kinachotokea mbele, angechukua tahadhari, angempisha huyu. Kwa hiyo hili huenda lisingetokea. Bado nasisitiza ni muhimu sana dereva unapokuwa barabarani ukaendesha kwa kujihami. Usiseme mimi niko sahihi. You never know mwenzako anayekuja naye yuko sahihi au kakosea. Asante.
Jembe FM 93.7.